Kama kawa.
Uko poa?
Uko poa?
Mbona kinyonge?
Fresh tu.
Poleni kwa matokeo.
Ndio soka, ndo mpira.
Pengine kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90 timu yako ilifeli wapi kupata ushindi ama sare ya aina yoyote dhidi ya Petro de Luanda?
Plan ya mwalimu kipindi cha kwanza first half haikumlipa, japokuwa tulitengeneza nafasi mbili, tatu, no mbili na wachezaji wa kujitumia, lakini kinachotumiza zaidi ni mwalimu sub zake anazozifanya, nafikiri si sawa. Nafikiri baada ya first half tu, yani ile ile dakika 45 kipindi cha pili second half itabidi Maema asingekuwa uwanjani. Sababu ilikuwa ni moja tu, kutoa Maema kuingiza Soa, Budu arudi namba 10. Nafikiri mechi ilikuwa tunaiwini kabisa. Hilo, lakini nashangaa ni kwa nini Budu alitoka na ndo mtu ambaye alikuwa analeta uhai mbele. Pasi nyingi alikuwa anapiga kwenye mashimo na alikuwa anafanya watu wapinzani wasipande. Sijui ni kitu gani kimetokea. Tunakaa chengine tunaona anatoa viungo wote, wana asili ya ukabaji, anaingiza viungo ambao hawana asili ya ukabaji. Sielewi kwa nini mpaka Maema, yani mpaka sasa sielewi kwa nini Maema amemaliza dakika 90. Nashindwa kuelewa ni mwalimu kitu gani amekiona ambacho sisi wengine wote hatujakiona.
Okay. Unaamini sasa kundi ambalo mmepangwa ndio kundi gumu tofauti na ambavyo mlikuwa mkizungumza awali?
Yes, tumefanya kundi limekuwa gumu. Kupoteza mchezo nyumbani, kudondosha alama tatu ni kitu kigumu sana. Ya umempa mpinzani wako point kubwa na bora ingeisha sare, imempa mpinzani wako point kubwa, pointi tatu. Unaenda kuna mechi ambayo utaenda kwake pia. Akiwin na maana umempa pointi 6. Mpaka sasa kundi la Simba limekuwa gumu na ugumu kaufanya yeye mwenyewe.
Lakini katika mechi tano ambazo zimesalia, endapo kocha atafanya mabadiliko mapema kwa hiki ambacho kimetokea leo, unaamini mtasonga hatua ya robo finali?
Unasema?
Kwa hiki ambacho kimetokea leo, endapo kocha atajua wapi alikosea mapema katika mechi tano ambazo zimesalia, unaamini marekebisho yakifanyika mtakwenda hatua ya robo finali?
Sijasema kama Simba hawezi kwenda robo finali. Nimesema kundi limekuwa gumu tayari. Kwamba sijasema kama ametoka yale, nimesema kundi limekuwa gumu kwa sababu umedondosha alama tatu nyumbani, lazima umemfaidisha mpinzani. Kwa maana lazima utaweka ugumu kwenye kufuzu wewe. Yes.
Kwa hiyo kiwango cha leo cha timu yako hakija kuridhisha
Kabisa sijaridhika na kiwango cha timu yangu.
kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90.
Kabisa sijaridhika.
Mimi nikushukuru.
Asante.